Nimeteseka dadi, umenitoa mbali. Kama sio wewe yawe, mimi ningekuwa wapi?
Napiga magoti mbele zako Baba yangu, nainua mikono kwa ishara ya kusujudu.
Yale Baba umenifanyia, wacha nikuite Shama. Nimekuja nikupende leo, Jehova Shama. Wewe ni Mungu wa mapendeleo,
Nishakujua,
unapenda vile nataka dadi.
Nimekuja na wimbo na moyo wako kuabudu Baba. Wimbo na moyo wako kuabudu Baba.
Nimekuletea
wimbo.
Praise Jesus and good morning. It's another new day. We thank God for the gift of life. Amen. Tunapoendelea na siku 90 za kumshukuru Mungu, binafsi nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Siwezi ichukulia kwamba ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya uhai, nashukuru Mungu kwa ajili ya uzima, nashukuru Mungu kwa mengi, kwa mengi sana ambayo amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Na nina imani na wewe pia mahali ulipo unayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Manake sidhani kama kuna mtu yeyote anaweza sema hana sababu ya kumwambia Mungu asante. Sote tunayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Sote tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa pumzi tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa pumzi, pumzi tu, yani ile pumzi vile ninavyoongea tu ni sababu tu ya kumwambia Mungu asante. Ukisoma Zaburi pale 150, hiyo chapter ya mwisho kabisa, Biblia inasema na kila mwenye pumzi, na kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Haleluya. Kwa hivyo unayo sababu ya kumsifu Bwana kwa hiyo pumzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pumzi ulio nayo ni sababu tosha ya kumsifu Bwana, ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo ametenda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaendelea na siku zetu 90 days of Thanksgiving. Na nilikuwa nataka kusema hivi, tunapoendelea kumshukuru Mungu siku zote, Bwana Yesu asifiwe sana. Manake hata haitoshi siku moja kumshukuru Mungu, haitoshi 90 days kumshukuru Mungu, haitoshi siku 100 kumshukuru Mungu. Ni siku zote tunapaswa kumshukuru Mungu tena kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. So wakati tunapoendelea na shukurani, as we continue giving thanks to God, make sure that you have something you are believing God for. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha kuna jambo uko nalo ama kuna hoja ambayo uko nayo unayomtumainia Mungu ama unayoomba Mungu akaweze kupatia. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ni kazi, unaomba Mungu kazi, shukuru Mungu, lakini uwe na jambo ambalo unaloomba Mungu akutendee. Kazi, ndoa, biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Wafilipi mlango wa 4. Wafilipi mlango wa 4 kifungu cha 6 pale Biblia inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali. Yaani msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba, pamoja na kushukuru. Ona hapo sasa, pamoja na kushukuru, ukiendelea mwisho inasema na hoja zenu zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoendelea kushukuru, tunapoendelea kuomba, tunapoendelea kutafuta uso wa Bwana usiku na mchana, kumshukuru kwa matendo yake makuu ambayo ametenda maishani mwetu, usisahau hoja zako, hoja yako na ijulikane mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hoja ni nini unachotaka Mungu akufanyie? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha kile ambacho unachotaka, unachotamani Mungu akutendee, hakikisha unakisema mbele za Mungu, unamwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamweleza Mungu haja ya moyo wako akutendee nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni amani ndani ya moyo, amani kazini, amani kwa biashara, amani kwa ndoa, amani wherever. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha hoja yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hoja yako inajulikana mbele za Mungu, unamueleza, not inajulikana. Mungu by the way anajua kila kitu tunachohitaji. Anajua nini tunawaza sahi, anajua nini tunataka kufanya. Yani anajua, lakini anasema tumkumbushe katika kitabu cha wapi pale, katika kitabu cha Isaya anasema nikumbushe tu, hojiani, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usijisumbue mpendwa, lakini katika kila usali, uombe, ushukuru na hoja zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoendelea na maombi ya kumshukuru Mungu kila siku na kila siku zote, kila sekunde tunapoendelea kumshukuru Mungu, hakikisha una jambo ambalo unalomtumainia Mungu kwamba akaweze kukutendea. Na Mungu ni mwaminifu wapendwa. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini twende mbele zake kwa moyo wa shukurani. Twende mbele zake mpendwa kwa moyo wa shukurani. Mungu ni mwaminifu